Sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa vipindi mbalimbali tunavyokuletea kupitia Mwalimu Lydia Mcharo YouTube channel. Nikukaribishe katika kipindi hiki kizuri kinachokuja kwako kila siku ya Jumatano, kipindi cha Women Bible Fellowship. Ni kipindi ambacho tunakutana wanawake, tunajifunza neno, lakini tunamwomba Mungu na tunajadiliana neno, tunaangalia masuala mbalimbali ya wanawake kulingana na Biblia kwa mrengo wa kibiblia au kwa mtazamo wa kimungu. Ninaamini Mungu amekupa wiki njema yenye furaha na amani toka tulipoachana wiki iliyopita. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ameachilia, na tunaamini umefuatilia kipindi kilichopita. Tumeona watu wamefuatilia na tunaamini utaendelea kufuatilia, maana kipindi hiki kiko kwenye YouTube channel ya Mwalimu Lydia Mcharo. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, karibu sana, karibu sana tupate kujifunza. Ninayeongea mbele yako ni Lydia Mcharo, mwalimu wa neno la Mungu kutoka huduma ya True Rehoboth Tanzania. Naamini popote pale unapokuwa, wema wa Bwana utakuwa pamoja nawe na utakutunza na utakuhekimisha. Na ni maombi yetu ya kwamba Mungu atupe roho ya ufunuo, tuone vile vitu ambavyo amekusudia kwenye maisha yetu kama wanawake. Haleluya. Mama unanitazama au binti unanitazama, unamhitaji mtumishi au watumishi wa Mungu ambao wamebeba upako wako au wamebeba baraka zako. Niseme ni baraka, nikisema upako, upako unakuwa field juu ya mtu. Lakini kuna mtu anaweza akawa connected na wewe ambaye atakuunganisha kwenye yale mafuta alafu yakaanza kufanya kazi. Unamhitaji mtumishi wa Mungu au unamhitaji mtu mmoja ambaye amebeba kitu ambacho kinaweza kikakutoa sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Unasema Lydia, unasema nini? Ngoja tusome habari ya Hana. Samuel wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 15. Samuel wa kwanza mlango wa kwanza mstari ule wa 15 mpaka 17. Neno linasema, Hana akajibu akasema, hasha Bwana. Ngoja nianzie 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako, achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyomwomba. Nisome ule mstari wa 19 na 20. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipoadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mwanamke unamhitaji mtu, na leo tunaongea kwa habari ya mtumishi. Na watu wanasema mimi najimudu, najimudu. Ujimudu wewe. Hello. Naona kuna watu hapo wananyanyua mabega. Najimudu mimi, najimudu. Hujimudu. Tumewekwa tunategemeana. Eli amekaa kwa muda mrefu hajapata mtoto. No, sorry, Hana hajapata kwa muda mrefu mtoto kwenye ndoa yake. Na mnajua kisa cha mke mwenzie anaitwa Penina alivyokuwa anamtukana anamwambia nini? Nahisi Hana alikuwa akiita sijui nani mtoto wa Penina, naomba uniletee maji, anaambiwa we nisikuone. Umpelekee maji, anajua uchungu wa kuzaa huyo. Akigeuka kwa Penina alikuwa anamsimanga Hana, mnajua habari hiyo. Hana alikuwa anaenda mwaka kwa mwaka, neno lazima mwaka kwa mwaka walikuwa wanaenda Shilo kuomba. Hiyo siku ya siku wamemaliza maombi watu wote, Hana akarudi ndani kwenye hekalu, akaendelea kuomba tena, analia kwa mzigo, midomo inacheza, machozi yanamtoka. Alikuwepo kuhani hajaondoka madhabahuni, anaitwa nani? Kuhani Eli.
Kwani Eli akamwangalia yule mama akasema, wewe mama unalewa lewa ni kwani unakuja kwenye ibada ukiwa umelewa? Hana akasema sijalewa. Akamweleza kitu kinachomsumbua. Bwana Yesu asifiwe. Eli wala hakumbandika mikono. Eli wala hakukemea mapepo. Kuhani Eli wala hakusema ya kwamba sijui toa nini toa nini. Kuhani Eli alisema enenda na Bwana akupe haja ya moyo wako. Hana alipoenda akapata ujauzito mwezi ule ule. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini nataka kukuambia mtu wa Mungu? Kuna mtumishi wa Mungu ambaye ana upako wa kukuvusha kwenye hilo jaribu unalopitia. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye ana upako wa kukupeleka hatua nyingine. Oh, unasema Lydia, unasema nini? Elisha na Elia. Elia anatakiwa aondoke. Elisha anatamani mafuta ya nani? Ya Elia. Anachofanya ni nini? Anasema mimi nitang'ang'ana na wewe usiku na mchana. Ninataka maradufu ya hicho ulichokibeba. Halo. Yaani Elisha hata angefunga na kuomba Januari mpaka Disemba, kama Elia hayupo asingepokea kile mpaka Mungu amuinue mtu ambaye atasema Elia, Elisha hiki hapa kupitia mtu mwingine. Tumekuwa na generation ambayo saa ingine hatuamini kwamba hivi vitu vina transformation, yani kuna kupitishwa, yani kuna kitu kinatakiwa kitoke kwa mtu kije kwako. Mungu anaruhusu kitu lakini kinaweza kikapita kwa mtu. Mungu anaishi, anafanya kazi kupitia watu. Yaani mimi sijui formula za Mungu zinavyofanya kazi. Sijui kanuni zake zinafanyeje, lakini nachojua ameweka namna ya utendaji kazi. Eli mwambie Hana aende nyumbani kwake, atapata mtoto, atapata haja ya moyo wake. Mimi sijui. Mimi kuna kipindi naweza nikapita kwenye situation ngumu. Ninajiuliza maswali, alafu Roho Mtakatifu ananiambia nenda kwa mchungaji, mwambie akuombee. Nyingine ananiambia nenda kwa mchungaji muombe akutamkie zile baraka za kikuhani. Ananitamkia na baada ya siku mbili niko okay, na ninashangaa naanza kukutana na vitu au na majibu ya vitu ambavyo nilikuwa nina maswali navyo. Haleluya. Kuna watu wamepakwa mafuta kwa ajili ya kukuvusha wewe. Naongea vitu vigumu leo, lakini sio vigumu. Kuna watu wamepakwa mafuta mama, kwa ajili ya kumfanya mtoto wako asimame kwenye kusudi fulani. Oh, Lydia unasema nini? Nakwambiaje? Yaani wewe mtoto wako alisemeshwa kitu fulani, ulisemeshwa kitu fulani, lakini yuko mchungaji au yuko padri ambaye anatakiwa aende tu aseme kama Bwana alivyosema, pokea, na huyo mtu atakayepokea hicho kitu. Sasa tunapokuwa na shingo ngumu wa mama, wanawake, mabinti. Wewe binti unanitazama, Mungu anakuambia chukua sadaka mpelekee mchungaji fulani au mtumishi fulani, kuna neno liko ndani yake ataliachilia. Unasema ya mambo ya sadaka, sadaka sasa yamezidi. Yamezidi. Kuna baraka zitokagi mpaka utoe sadaka. Kuna saa utaambiwa hata nenda kwa wazazi wako. Leo tunaongea kwa habari ya watumishi wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Wafalme, nasema huyo ni Hana. Hana alipokea muujiza wake baada ya Eli tu kumwambia nenda Bwana akupe sawasawa na haja ya moyo wako. Akaenda na Bwana akampa. Ukisoma Wafalme wa Pili mlango wa 4, Wafalme wa Pili mlango ule wa 4, kuna habari ya mama mmoja tunaifahamu sana, anaitwa mwanamke Mshunami. Ukipata muda soma mstari wa 8 hadi ule wa 37. Ukisoma anasema, mtasoma mistari michache. Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, Naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyo apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu. Yani somo 14 nasema, akasema basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwita akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako. 17 Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema mama au dada unanitazama na kunisikiliza, unahitaji mtumishi atakayetamka neno kwa ajili yako likatokea. Sasa kuna mengine unahitaji hadi utoe sadaka, kuna mengine unahitaji uende umwambie, lakini mimi sitaki kuongelea sana huko, kwa sababu Hana alienda kwenye madhabahu, wameshafanya ibada zao, wameshatoa na sadaka. Wakati wa kutoa kutoka, Eli ndo anamwona, anamwambia alivyomwambia, na Hana akapata mtoto. Lakini huyu mwanamke Mshunami alitoa sadaka. Kwanza alianza kutoa sadaka ya chakula. Kila wakati mtumishi wa Mungu anapopita, Nabii Elisha akipita kwenye ile eneo, anamwita, anakuja anakula. Baadaye akamshawishi mume wake, akamwambia, kwa nini tusimjengee huyu mtu chumba? Awe anakuja anakaa, tunaweka taa, tunaweka kila kitu. Mtumishi wa Mungu anafanya kazi akiwa ametulia. Mume wake akakubali, wakatengeneza. Na tukisoma hii habari tunaona huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mwenye fedha, kwa sababu anasema ni mtu mwenye cheo. Kwa hiyo at the end of the day ile sadaka ilifika mahali ambako inatakiwa kwa Mungu. Elisha anasema huyu anatutendea wema wote, tumtende nini? Atendewe nini? Yule mama akasema mimi sina shida. Unajua kuna saa unaweza ukapita kwenye changamoto na mashida mbalimbali ya hii dunia mpaka ukayazoea, ukasema, yani mtu anakuuliza una shida gani, unamwambia I'm okay, sina shida. Kumbe una mtoto. Hello. Au huna hela, yani umeshazoea tu huna hela, huna hela. Basi moja mwanangu aliniambia mama, yani wanaambiana sana na dada yake. Ndio mwanangu wa mwisho na dada yake wa katikati. Niko mimi jikoni napika, wako nje wanasimuliana. Tumwombe mama tununulie gari. Si unajua magari ya watoto ya kuchezea, sijui nini nini. Mwenzie akasema mama hana hela. Hana hela mama, atakwambia hana hela, bora tumwambie baba. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba yani umeshazoea jibu sina hela, sina hela, wa mama oe. Sina, mpaka watoto wameshakariri. Yani kuna situation huyu mama alishazoea kutokuwa na mtoto kiasi kwamba alipoambiwa una shida gani akasema sina shida yoyote. Ya kwamba ulishazoea situation fulani kiasi kwamba yani imeshakuwa ni sehemu ya maisha yako, wala huoni kama una upungufu. Lakini iko saa unahitaji kuwa na mtumishi, unahitaji Elisha wako ambaye atasema utendewe nini. Mtumishi ambaye atasema utendewe nini upendo. Anasema mimi sina shida. Gehazi akasema huyu hana mtoto. Hana mtoto, apewe mtoto. Na akapewa mtoto. Alipotamkiwa tu lile neno na Elisha ya kwamba mwakani majira kama haya utakumbatia mtoto, alimkumbatia. Mimi sijui Mungu anafanyaje kazi zake, lakini nachojua ameweka kanuni zake ambazo tukizijua tutaishi maisha ya ushindi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishi maisha ya ushindi sana. Nimewahi kukutana na miujiza ambayo saa nyingine wanajiuliza. Nimewahi kukutana nafikiri na watu wawili au watatu ambao tumeomba nao kwa habari ya watoto.
Wakati nguvu ya Mungu ikishuka ndani yangu ikiniambia mwambie majira kama mwakani atapata mtoto. Na kweli yani kama wewe mmoja ilinishangaza. Yani tumeongea, tumeomba leo, tulikuwa tunaomba kama mwezi mzima. Baada kama ya mwezi mzima au miezi miwili, ile siku ya mwisho nikamwambia ninasikia ndani yangu ya kwamba majira kama ya mwakani mtakuwa na mtoto. Na ile hamu ya kwenda kuomba nao ikaisha kabisa. Nikamwambia hapa sirudi tena kuomba, hapa nitarudi nikiwa nimebeba zawadi za mtoto. Kweli mtumishi, nikamwambia sio mimi, nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu anasema niwaambie hivyo. Na kweli wale watu wakapata mtoto, sio kapo moja, sio kapo mbili. Kwa nini nasema hivi? Maybe Mungu alitaka tuombe nao namna tulivyoomba, lakini akataka niachilie neno la kuwavusha. Kuna saa unamhitaji mtumishi ambaye atafanya kitu kwa ajili yako, atasema neno. Na saa nyingine tusiwadharau wapakwa mafuta wa Bwana. Yaani ukienda kanisani kwako, kwa mfano mchungaji au padri, kuna saa ile wanasema kuna baraka za kikuhani. Zile baraka usizidharau. Kuna saa tu mchungaji atakuja nyumbani kwako atazitamka, zimebeba kitu kikubwa sana. Unamwambia mchungaji napitia mahali hapa na hapa, anaweza wewe unaweza kuona tu, mbona mchungaji hajakemea mapepo, mbona hajaomba kwa sala ile ya kutisha ya kutetema. Nataka nikwambie neno analosema lina mafuta, limebeba ufunguo wa kukuvusha. Haleluya. Sasa saa ingine wamama, wanawake tunataka Mungu atuvushe, lakini hatutaki kugharamika. Hatutaki kugharamika. Mwanamke Mshunami alitoa sadaka zake mpaka zikamfikia Bwana. Mungu akaachilia kitu. Wengine mnapewa maelekezo, unasema maelekezo mimi najisikia mwenyewe ndani. Kuna namna Roho Mungu akiongea na wewe utapata amani. Sadaka unayoachilia inaweza ikawa ni kwa mtumishi au kwenye madhabahu. Madhabahu aliyobeba ule mtumishi ina nguvu. Roho Mtakatifu akikwambia kafanye kitu fulani kwa mtumishi fulani, nenda kafanye. Nataka nikwambie hivi, kwenye kitabu kile cha Mambo ya Walawi na Kumbukumbu la Torati anasema nawe utamkumbuka mjane, yatima na Mlawi kwenye malango yako. Mlawi kwa Agano la Kale ni kabila ambalo lilikuwa limebeba makuhani, watumishi wa Mungu. Anasema nyumba yako isikose Mlawi kwenye malango yako, usikose mtumishi. Na hao wote aliweka kanuni. Tena naomba niongee, wachungaji msinikasirikie na watumishi wa Mungu, yani mapadri na nini. Ukisoma kwenye kitabu cha Walawi, sadaka za fungu la 10 zilitakiwa ziende kwa watumishi wa Mungu, ziende kwa wajane, wayatima na wahitaji. Halo, ngumu kumeza, lakini tuende nayo hivyo hivyo. Ukisoma, ukipata muda kasome kitabu cha Mambo ya Walawi vizuri. Anaelezea kwa habari ya ile zaka ya fungu la 10, ya kwamba hii mtampatia mjane, mtampatia yatima na Mlawi kwenye malango yako. Kwa hiyo wamama watumishi wa Mungu, wanawake wenzangu, kila nyumba inahitaji kuwa na mtumishi wapakwa mafuta. Usiniambie mimi sijui nini nini. Unamhitaji kuhani unayemtunza, mchungaji, padri, sijui mna mapadri, sijui mawaketezi kate nini tikistas, sijui mnajua jinsi ya kulisema. Yaani Mungu akikupa neema kwamba Mlawi wetu, mtumishi wetu ni huyu hapa, mtunzeni. Usio ukasema Lydia anahubiri ili tumpelekee fungu la 10. Ukipewa Roho Mtakatifu akikuagiza, asante Yesu. Lakini nasema kile kilichoko it's a biblical. Mwanamke Mshunami alipomtunza Elisha nabii, alipokea ujira wake, alipokea thawabu yake. Petro alipomkaribisha Yesu, mama mkwe wake alipona homa yake. Alifika ana homa homa pale. Yesu akasema sasa huyu mama anatakiwa atupikie chai na vitafunwa na homa. Akagongwa fire, akapona, akaingia jikoni akapika. Kwa sababu Petro alifungua milango ya mtumishi wa Mungu kuingia kwenye nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna nyumba wa mama hatuna watumishi. Tupo tupo tu. Unasubiri uende kanisani Jumapili. Wengine hata Jumapili hamuendi kanisani. Mungu akusaidie. Tunahitaji Kuwa connected. Kuna mamangu mmoja wa kiroho alikuwa anatufundisha siku moja semina, miaka kama imeshapita 10 huko. Akasema, mama, hakikisha una mchungaji au una mtumishi unayemtunza. Nililidaka lile swala. I say, usiombe umtunze mtumishi. Hiyo sala anayoachilia sio ya kawaida. Mimi sijui kama mnakutanaga na hivyo vitu. Naweza nikasema leo nachukua sadaka hii au nachukua mahitaji haya na haya, namtafuta labda mchungaji wangu au namtafuta mchungaji yote Mungu ambaye ananielekeza kwa majira hayo. Nataka nikwambie, ninapofikisha ile sadaka, sala inayoachiliwa sio ile sala ya madhabahuni ya ujumla. Oh, mimi nataka waambie mama, tunapishana na magari ya mishahara. Kuna baraka za jumla na baraka za rejareja. Sasa tafuta za rejareja, za jumla wewe nenda nazo Jumapili, nenda nazo kwenye vipindi vya katikati ya wiki, alafu nenda katafute baraka ya kwako ya rejareja ya kwako na uzao wako. Tafuta mtumishi wa Mungu ambaye unaamini Roho Mtakatifu ameshakusemesha, unajua amebeba kitu chako, mtunze huyo mtumishi. Uone kama na mimi ni mwakani majira kama mtanipa shuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitendewa ulete ushuhuda wako. Haleluya. Haleluya. Wamama tutakiwa tufike mbinguni tukiwa tumechoka. Kwa nini tuchoke? Na wakati zipo kanuni tu za Mungu rahisi ambazo unaweza ukazifuata na ukaishi maisha ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtoto wako ana kitu cha Mungu ambacho umekiona kwa mtumishi fulani. Nenda kamtunze yule mtumishi. Wewe unavoenda unamwambia Mungu, ninamconnect mtoto wangu na upako ulioko ndani ya huyu. Lydia, sasa tutakuwa tunawalinganisha. Elisha alijiconnect na Elia, afu akamwambia Mungu, ninaomba maradufu ya hiki kilichoko kwa Elia. Na wewe umeona kuna upako kwa mtumishi fulani ambao unatamani mtoto wako awe nao, na tayari Mungu ameshakusemesha huyu mtoto wako nimempa mafuta haya hapa, nenda kajiconnect na ule mtumishi. Oh, wewe unapoenda unamwambia Mungu, I need double anointing, double anointing, double anointing, double anointing, double anointing. Oh, kadiri unavyoendelea kutoa ile sadaka yako kila mwezi au kila wiki, whatever ambavyo Mungu amekuelekeza, nataka nikwambie mtoto wako atakuwa na double anointing, atakuwa na double anointing mpaka utashangaa. Alafu utakuja kutoa ushuhuda ukasema, jamani, nilikuwa ninafanya hichi kitu, nilikuwa sielewi maana yake, lakini ndicho kilichotokea. Miujiza inatengenezwa, watu wa Mungu. Maisha ya kesho yanatengenezwa na leo. Wewe ulivyo, yamkini baba yako au bibi yako au babu yako huko, sijui babu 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 alikutengenezea njia. Unapita tambarare. Unahitaji mtumishi ambaye atatamka kitu, ambaye amebeba baraka zako.